Je, unamfahamu Captain Ibrahim Traore na unadhani yupo kwenye Energy Summit 2025 ambayo inaendelea huko jijini Dar es Salaam? Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore sio sehemu ya kikao cha Energy Summit. Watu wengi walikuwa na shauku kubwa baada ya taarifa kwamba huenda angekuwa ni miongoni mwa wageni waalikwa, lakini mpaka sasa hakuna taarifa za kuthibitisha kama alialikwa rasmi ama la. Pia kama kweli alialikwa, hakuna maelezo yoyote juu ya kwa nini hajafika, na je, kuna uwezekano akahudhuria siku zijazo? Hakuna anayefahamu kabisa. Mashabiki wa Captain Traore wamesubiri kwa hamu kumwona akikanyaga katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza kama rais wa tatu wa Burkina Faso, lakini pia kama wanavyomuita shujaa wa Afrika. Lakini mpaka sasa hawajaiona ndege yake ikitua wala kupita kwenye anga la Tanzania. Duru zinadai kwamba Captain Traore ana uhusiano mbaya na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Kauli ya Macron ya kwamba nchi za Afrika hazina shukrani inasemekana ilimkera sana Captain Traore. Traore alijibu kwa hasira akisema, tumeamka sasa, tunataka kudai rasilimali zetu za asili. Kauli hiyo ilimfanya kuwa shujaa wa wengi barani Afrika, lakini pia imemweka mbali na washirika wa Ufaransa. Energy Summit ni tukio kubwa linalojumuisha mataifa mbalimbali wakiwemo washirika wa Ufaransa. Kuna speculations kwamba public dominion kwamba huenda Captain Traore ameona hawezi kuwa kwenye the same meeting conference na mmoja wa watu wasioshabihiana kimtazamo, kwa sababu mwanzo walisema nchi za Afrika hazina shukrani. Huenda hiyo kauli lakini pia majibizano yao ndiyo yaliyomfanya akereke zaidi Captain Traore. Lakini mpaka sasa bado haimaanishi kuwa huo ndio ukweli wa kwa nini hajaonekana katika anga wala ardhi ya Tanzania mpaka sasa. Lakini inatoa picha ya jinsi siasa za kimataifa zinazoweza kuathiri mahusiano ya viongozi hata kwenye mikutano muhimu kama hii. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kutoka kwa Ouagadougou yalipo makao makuu ya serikali ya Burkina Faso kuhusu Captain Traore atahudhuria kikao hiki ama la. Tunabaki kusubiri kwa hamu. Ni wazi kuwa watu wengi wangependa kumwona Captain Traore kwenye Energy Summit 2025. Je, na wewe ulikuwa ni moja kati ya watu wanaomngojea kiongozi huyo kwa hamu kubwa kwenye mkutano huu? Au ni kiongozi gani ambaye ulikuwa unatamani kumwona katika mkutano huu Tanzania na kwa nini? Lakini ukumbuke kuwa upendo wa watu kwa Traore sio wa bahati nasibu, ila ni msimamo wa wazi, uongozi wa kizalendo na matendo yanayoonyesha dhamira ya kweli ya ukombozi wa Afrika dhidi ya ukoloni mamboleo. Hivyo vitu ndio vinawafanya Waafrika wengi wampende sana Traore na kutamani kumwona hasa katika ardhi ya Tanzania. Naam, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.